Tumsifu Yesu Kristo. Karibu mpendwa mtazamaji wa TBC1 katika kipindi hiki cha Kikristo. Tuzungumze kwa pamoja leo, tuone na tujikumbushe juu ya uhai wetu katika imani. Na moja kati ya mambo yanayoeleza uzima wetu katika imani, yani uhai, kwamba sisi ni Wakristo hai, ni pale ambapo tunayaishi mafundisho ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yaani tunalifanya neno la Mungu liendelee na liwe hasa taa ya njia zetu. Kanisa linaadhimisha katika kipindi hiki kipindi cha siku 40 za Kwaresma. Kwaresma ni neno linalotokana na lugha ya Kilatini quadragesima, maana yake 40. Kwa hivi namba 40 ni namba kamili inayoonyesha utimilifu wa maandalizi ya kitu fulani. Kwa hivyo unaona kwamba Kwaresma ni kipindi cha siku 40 kinachoiandaa Pasaka. Na Pasaka ndiyo adhimisho kubwa kuliko maadhimisho yote ya mafumbo ya ukombozi katika mwaka wa kanisa. Kwa hivyo tunapoongea juu ya mwaka wa kanisa au mwaka wa liturujia, tunaongea juu ya maadhimisho ya mafumbo ya Kristo, ya mafumbo ya ukombozi, ambapo kanisa linayaadhimisha mafumbo ya ukombozi kwa njia ya Kristo, pamoja na Kristo na ndani ya Kristo. Kwa hivi mafumbo haya ya ukombozi mojawapo ndio fumbo kubwa kabisa la Pasaka, yani ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hivyo kwa kweli ndilo fumbo kubwa zaidi linaloeleza moja kwa moja ukombozi wa mwanadamu. Hili fumbo linahitaji kipindi maalum ili tuweze kuadhimisha vile inavyotakiwa. Tuwe na kipindi maalum cha maandalizi na kiwe kipindi timilifu, ndio maana kinaitwa Kwaresma, yani siku 40, maana yake matayarisho timilifu ya kuiandaa Pasaka. Na hii namba 40 ni namba ambayo ipo katika historia ya ukombozi. Tunaona kabisa tangu mwanzo Mungu alipofanya gharika kuu alimwambia Nuhu abaki ndani ya safina siku 40, kwamba ni matayarisho ya uumbaji mpya. Baada ya siku 40 ndio alitoka katika safina. Lakini hata Musa anapofanya agano na Mwenyezi Mungu alienda mlimani na huko alifunga na kusali kwa siku 40, ndipo akakabidhiwa amri 10 za Mungu. Unaona kwamba hata Nabii Elia alipokuwa anazitetea amri 10 za Mungu, anapambana na wale manabii wa uongo, alienda mlimani akasali na kufunga siku 40. Aliposhuka akawa ametimiza maandalizi kamili, akawashinda wale manabii wa uongo. Hivi unaona namba ya 40 katika Agano la Kale inajirudia, inajieleza mara nyingi kuonyesha kwamba ni matayarisho timilifu. Lakini pia hata katika Agano Jipya tunaona kwamba Yesu baada ya kubatizwa alijiandaa siku 40 jangwani akifunga na kusali kabla ya kuanza kuhubiri kwamba ufalme wa Mungu umefika, yani kabla ya kuanza utume wake. Kwa hivi alifanya Kwaresma yake kule jangwani siku 40 na alikutana na majaribu. Lakini pia hata baada ya kufufuka, Yesu alipofufuka siku ile ya kwanza ya juma, ndani ya siku 40 amekuwa akiwatokea wafuasi wake, watu wanaomwamini, wanaamini katika yeye. Aliwatokea ndani ya siku hizo 40 kisha akapaa mbinguni. Hivi unaona kwamba 40 ni namba ya utimilifu. Yesu alijitayarisha kwa siku 40 kabla ya kuanza utume wake kwa kuhubiri habari njema ya wokovu, lakini pia baada ya kufufuka alikuwepo siku 40 akiwatokea watu mbalimbali kabla ya kupaa kwenda mbinguni kwa Mungu Baba yake, ili aliachie kanisa liendelee na utume huo wa ukombozi. Kwa hivi Kwaresma ni kipindi maalum ndani ya mwaka wa kanisa kinachoandaa sherehe za Pasaka, ambayo ndio fumbo kubwa kabisa la ukombozi wetu. Sasa Mama Kanisa anatutaka tuadhimishe hii Kwaresma kwa sababu kila mwaka tunaadhimisha mafumbo yote ya ukombozi. Fumbo hili la kufufuka Bwana wetu Yesu Kristo litayarishwe kwa utimilifu zaidi. Unaona kwamba hata amri ya kanisa, amri ya pili ya kanisa inasema shiriki liturujia ya Jumatano ya Majivu ambayo ni siku ya kufunga, na Ijumaa Kuu iliyo siku ya kuacha kula nyama. Kwa hivyo unaona Kwaresma ni kipindi pekee cha mwaka wa kanisa ambacho kinaanza kwa amri. Vipindi vingine kama Majilio, kipindi cha Noeli, kipindi cha Pasaka, kipindi cha kawaida, hakuna amri inayosema uanze kwa kushiriki. Kumbe Kwaresma ni kipindi pekee ambacho tunakianza kwa amri kwamba shiriki liturujia Jumatano ya Majivu. Hii maana yake kwamba KWARESMA inaanza kwa adhimisho la ibada ya Jumatano ya Majivu, ambapo itaendelea kwa siku 40 mpaka inapoanza Pasaka. Na Pasaka yenyewe inaanza Alhamisi Kuu jioni. Kwa hivyo zinapoanza zile siku tatu kuu za Pasaka ndipo KWARESMA inapoisha. Tunapoanza misa ya karamu ya Bwana jioni ya Alhamisi, pale ndio inaanza siku ya kwanza kuu ya Pasaka na KWARESMA inakuwa imeisha. Kwa hivyo ukihesabia siku za KWARESMA bila kuhesabu Jumapili za KWARESMA unapata namba 40. Jumapili za KWARESMA hazihesabiki kwa sababu kila Jumapili ni Pasaka. Kwa hivyo zinaitwa Jumapili za KWARESMA lakini sio hazihesabiki katika siku za KWARESMA. Hivi basi unaona kwamba KWARESMA ni kipindi cha lazima kushiriki kwa sababu KWARESMA imebeba ndani yake tendo ambalo limeshikilia ukombozi wa mwanadamu, tendo ambalo linaonyesha ushirikiano ambao mwanadamu anampa Mungu ili aweze kukombolewa huyu mwanadamu. Tendo hilo linaitwa toba. Toba ndiyo neno ufunguo katika kipindi cha KWARESMA. Na Yesu mwenyewe anasema, tukisoma Injili ya Marko, maneno ya kwanza kabisa ya Yesu baada ya ubatizo, manake anapoanza utume wake hapa duniani, alisema wakati umetimia, ufalme wa Mungu umefika, tubuni na kuamini Injili. Kwa hivyo fanyeni toba na kuingia katika imani ya habari njema. Ni maneno ambayo tunasoma kutoka Injili ya Marko sura ya kwanza aya ya 15. Neno toba ndilo neno ufunguo katika kipindi cha KWARESMA, kwamba lazima tufanye toba. Toba yenyewe maana yake nini? Toba tunaweza kuiweka katika maana kuu tatu. Maana ya kwanza ya toba ni kuacha maisha ya bila Mungu. Maanake mtu anatambua kwamba Mungu yupo, anajitambua yeye kwamba mimi kwa kweli nimeumbwa na Mungu, lazima nifuate njia za Mungu. Anaamua kubatizwa. Kwa hivyo huyu amefanya toba, maanake ameacha njia ile ambayo ilikuwa ni potovu, ameingia kwenye njia sahihi, kwa sababu mtu akishabatizwa anaanza kufuata njia sahihi, anaingia kwenye mchakato wa kutafuta ukombozi. Kwa hivyo hata akibatizwa mtoto mdogo, bado wazazi wake na wasimamizi wanamuelekeza kuishi kwenye njia hiyo sahihi. Kwa hivyo maana ya kwanza ya toba ni kuacha njia potovu isiyo na Mungu na kuingia kwenye njia sahihi ambayo ni ya Mungu. Hiyo ndio maana ya kwanza ya toba. Maana ya pili ya toba ni kuacha fikra potovu. Wakristo wengi kwa ubatizo wetu tunaitwa Wakristo, lakini tuna fikra potofu sana juu ya Ukristo. Tunaamini kwamba kwa ubatizo tu imetosha, tumeshabatizwa sisi tutaingia mbinguni. Maanake tunaingia kwenye tatizo lile lile la Wayahudi ambao kwa sababu wao ni damu ya Ibrahimu, Isaka na Yakobo, walijiona kwamba tayari wokovu ni wao. Wakatumia imani ya Ibrahimu, ya Abrahamu kwamba ndio itakaowafanya waingie mbinguni, kwamba wana damu ya Abrahamu. Kwa hivyo wakajiona wao ni taifa bora kuliko wengine, kwamba ni taifa teule la Mungu. Kwa hivyo Yesu alipokuja akawaambia hapana, lazima mfanye toba, yani mbadilike, wampokee Kristo kwamba ndio nabii mkuu aliyekuja kuwafundisha jinsi ya kuishi kama wana wa Mungu. Kwa hivyo awatoe kwenye fikra potofu. Akasema asiyeniamini mimi, manake huyo hawezi kuwa na shirika nami, hawezi kuingia mbinguni. Ndio sasa hiyo maana ya pili ya toba. Sisi Wakristo tuna uelewa potofu sana juu ya Ukristo wetu, kwa sababu tumebatizwa, tuna majina ya Kikristo, hatuishi tena Ukristo wetu. Wakati mwingine hatuendi hata kanisani, hatusomi neno la Mungu, hatushiriki sakramenti nyingine, tunaona tu ubatizo umetosha. Kumbe hiyo ni fikra potofu. Kwa hivyo Mkristo kwa kuwa amebatizwa, anapotambua kwamba lazima pia ashiriki sakramenti nyingine, atambue kwamba lazima aende kusali hasa siku ya Bwana, yani Jumapili, atambue kwamba aingie, awepo katika chama cha kitume, afanye utume wake, asali na wenzie kwenye jumuiya. Huyu anakuwa ameacha fikra potofu, amefuata fikra sahihi. Kwa hivyo maana ya pili ya toba ni kuachana na fikra potofu, kubadilisha namna ya kufikiri na kuingia katika lengo la Mwenyezi Mungu, kwa hivi kuingia katika njia sahihi. Na maana ya tatu ya neno toba au tendo toba ni kuongoka. Kuongoka maana yake kuongoka ni tendo la kila siku, mwanadamu kujitambua kwamba mimi ni binadamu na nina mapungufu, naweza kuanguka katika dhambi kwa sababu pengine mimi mwenyewe nimeitafuta dhambi, lakini pia naweza kuanguka katika dhambi kwa sababu mwingine amenisababisha nianguke katika dhambi. Kwa hivyo lazima nitambue huruma ya Mungu, nitafute huruma ya Mungu. Kila inapotokea nimeanguka katika dhambi, niungame dhambi zangu, nizitambue na kuziungama. Kwa hivi niendelee kujifunza kutambua ubinadamu wangu na kutafuta ukamilifu kwa Mungu. Hiyo ndio maana ya kuongoka, ambayo ndio toba Maana yake hiyo ni tendo endelevu la kila siku, na hili ni tendo, ni neno linatofautishwa na kuokoka. Kuokoka ungali hapa duniani, hiyo ni fikra potofu ambayo tumesema mtu kwa sababu tu ya ubatizo anaona ameshaokoka. Ni fikra potofu, anatakiwa afanye toba. Kuokoka ni tendo la kuingia mbinguni, ni tendo la kushinda majaribu yote, kushinda mambo dhambi zote na kuingia mbinguni. Kwa hivyo ni tendo la mwisho kabisa la kuongoka. Mtu aliyeongoka ambaye anapambana na dhambi kila siku. Na kwa kweli katika kipindi cha KWARESMA ndio kipindi mwafaka cha mapambano dhidi ya dhambi. Kwa hivi mtu anayepambana na dhambi, huyu anaishi maisha ya uongofu ili aokoke, manake hatimaye aingie mbinguni. Kwa hivi haiwezekani kuokoka ungali bado huko duniani ambapo dhambi ipo, na dhambi ina nguvu kuliko sisi wanadamu. Ndio maana tunahitaji neema ya Mungu iwe nguvu yetu ya kupambana dhidi ya dhambi. Na ndio maana hata watu wanaosema wameokoka, ukiwauliza maana yake nini kuokoka, atakwambia zamani nilikuwa navuta sigara, sasa sivuti sigara. Zamani nilikuwa nakunywa pombe, sasa sinywi pombe. Zamani nilikuwa naenda saluni kutengeneza nywele, sasa si nasuka tu au nanyoa. Au zamani nilikuwa navaa mawigi ya kila aina, sasa hivi sivai mawigi. Zamani nilikuwa natumia urembo, najipodoa, sasa hivi situmii urembo. Nilikuwa navaa nguo sijui za thamani, sasa hivi navaa nguo za kawaida. Lakini utaona kwamba huko sio kuokoka, huko ni kubana matumizi. Kuokoka maana yake kupambana na dhambi, kwa sababu unaweza kuacha pombe, unaweza kuacha sigara, unaweza kuacha kutumia matumizi makubwa ya fedha, lakini kumbe dhambi imekuandama, hujapambana nayo. Kwa hivyo pambana na dhambi. Ukipambana na dhambi, hayo mawigi, sigara, pombe havitaijeruhi roho yako, kwa sababu unapambana na dhambi. Kwa hivi lazima tuelewe dhana halisi ya kuokoka ni nini, na haihusiani na mambo ya kimwili. Dhana ya kuokoka inahusiana na roho yako inapoenda kwa Mungu. Miili yetu haitaenda kwa Mungu. Kwa hivyo kuokoka ni kuzifikisha roho zetu mbinguni na sio mwili. Kubania matumizi mwili, hiyo ni kufunga, tunasema unakuwa umefunga. Kwa hivyo basi toba maana yake hizo tatu, na ndio mwaliko wa Yesu kwamba tubuni na kuamini Injili, kuingia katika imani. Hivi KWARESMA basi unaona kwamba ina uhusiano mkubwa sana na Pasaka. Huwezi kusherehekea Pasaka bila maandalizi, lazima uwe umefanya maandalizi ya Pasaka. Na haya maandalizi yamejikita katika nguzo kuu nne ambazo tunatakiwa tuziishi katika kipindi cha KWARESMA. Nguzo ya kwanza ni neno la Mungu, kwamba lazima tusome neno la Mungu. Kipindi hiki cha siku 40 tujipatie nafasi, muda wa kutosha kusoma neno la Mungu, kulitafakari hili neno la Mungu. Na mwaka huu unaona ndio kwa mara ya kwanza Baba Mtakatifu alituagiza Dominika ya tatu ya mwaka wa kanisa iitwe Dominika ya neno la Mungu, kwamba sasa tulipe heshima inayotakiwa neno la Mungu. Kimsingi neno la Mungu katika kanisa Katoliki lina nafasi ya pekee kabisa, nafasi ya kwanza. Katika kila misa tunasoma neno la Mungu, somo la kwanza. Wimbo wa katikati ni Zaburi, somo la pili. Somo la kwanza litatoka Agano la Kale, somo la pili Agano Jipya. Injili tunasoma wakati mwingine nyaraka mbalimbali za mitume. Neno la Mungu daima tumelisoma katika misa takatifu. Haiwezi kuwepo misa takatifu bila neno la Mungu. Lakini pia sala ya kanisa tunaadhimisha kwa majuma manne Zaburi zile. Ndani ya majuma manne tunakuwa tumesali Zaburi zote 150. Lakini katika sala ya kanisa kuna masomo mafupi mafupi pia na mengine marefu. Kwa hivyo unaona ndani ya miaka mitatu ya kanisa, yani mwaka A, mwaka B na mwaka C, tunakuwa tumeshasoma Biblia kwa 95%. Kwa hivi tutambue na tukumbuke kwamba sisi waamini wa Kristo wa Katoliki, neno la Mungu linachukua nafasi kubwa sana katika sala zetu, na sala zetu zote zinaakisi neno la Mungu. Hakuna sala ambayo kanisa imetunga iko nje ya neno la Mungu. Kwa hivi hata sala binafsi tunazotakiwa kuzitunga na kuzisali lazima ziakisi neno la Mungu. Kama ulijui neno la Mungu huwezi kujua vizuri kusali. Kwa hivi nguzo ya kwanza ya KWARESMA ni neno la Mungu. Ukilijua vizuri neno la Mungu utajitambua wewe ni nani na utamtambua Mungu wako. Ndipo utakapojua kusali vema. Kwa hivi nguzo ya pili ya KWARESMA ni sala na sakramenti, kwamba lazima tusali. Kumbuka Yesu akiwa kwenye KWARESMA yake zile siku 40 alijaribiwa na Ibilisi alipokuwa anasali, lakini alitumia neno la Mungu kumshinda Ibilisi ili aendelee kusali. Kwa hivyo ukitumia neno la Mungu ukalijua vizuri, utasali vizuri na Ibilisi au shetani hawezi kuwa na nguvu dhidi yako. Kwa hivyo lazima tusali na tushiriki sakramenti, hasa sakramenti mbili: sakramenti ya kitubio au upatanisho na sakramenti ya Ekaristi Takatifu.
Sakramenti hizi mbili zinaenda pamoja. Tuungame dhambi zetu. Sisi ni wanadamu, tunatenda dhambi. Pengine sio kwa sababu tunataka kutenda dhambi, ila kwa sababu ya udhaifu ambao Mungu mwenyewe alituumba nao, ili tuweze kuona nguvu ya Mwenyezi Mungu katika msamaha anaotupatia. Kwa hiyo tuungame dhambi zetu na tushiriki Ekaristi Takatifu. Kwa hivyo ni kipindi mwafaka cha kuungama na kushiriki Ekaristi. Kwa hivyo nguzo ya pili ya kipindi cha KWARESMA ni sala na sakramenti. Nguzo ya tatu ya kipindi cha KWARESMA ni mfungo, ni kujinyima. Yesu alipojaribiwa alimwambia Shetani, mwanadamu haishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo kinywani kwa Mungu. Kwa hivyo unaona sayansi yetu sisi wanadamu na teknolojia yetu inatuambia kabisa hitaji la lazima la mwanadamu ni chakula na kinywaji, na ni kweli kabisa. Usipokula na kunywa utakufa. Lakini Mungu ndiye aliyeumba hayo mazingira. Mungu ndiye aliyetuumba sisi. Tukilipa neno lake nafasi ya kwanza, hakika tutapata mahitaji yetu ndani ya mazingira yetu. Ndio maana hata Shetani alipomwambia Yesu, geuza mawe yawe mkate, Yesu akamwambia mwanadamu haishi kwa mkate tu. Kwa hivyo sisi kufunga manake kumpa Mungu nafasi ya kwanza. Kwa kawaida sisi tunayapa mahitaji yetu ya kimwili nafasi ya kwanza katika maisha, na Mungu tunamweka pembeni. Kumbe kufunga sasa ni kugeuza, kutambua kwamba mahitaji yetu yote ya kibinadamu kwa ajili ya mwili wetu hatuwezi kuyafaidi bila Mungu. Kwa hiyo kwanza tumpe Mungu nafasi. Ndio maana tunajinyima chakula kuonyesha kwamba mwanadamu haishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno la Mungu. Tunajinyima hata mambo mengine ya ziada ambayo sio ya lazima. Maana kufunga sio tu chakula, hata mazoea yetu ya kawaida, hata maisha yetu, mambo yale tuliyoyazoea tuyapunguze. Yale ambayo mambo yote ambayo tunatumia muda mwingi sana kuyafanya na kuyatafuta, mambo ambayo tunaamini kwamba yanatufurahisha sana na tunajisikia tumepumzika tunapoyafanya, hayo ndio sasa tunatakiwa tuyaache ili tumpe Mungu nafasi ya kumtafakari na kumwelewa na kumsikia yupo katika uzima wetu. Hapo ndio maana ya mfungo. Kwa hivyo basi mfungo ni kumpa Mungu nafasi ya kwanza na kuachana na mambo mengine au kupunguza mambo mengine ambayo tunatumia nguvu nyingi, gharama kubwa na muda mwingi katika kuyatafuta. Kumbe tumtafute Mungu kwanza maadamu anapatikana kama anavyosema Nabii Isaya. Na nguzo ya nne ya KWARESMA sasa ndio inaitwa ukarimu, kwamba kile tulichojinyima, ule muda ambao sisi tumejinyima kwa ajili ya Mungu, tumemtafakari Mungu, vile vitu ambavyo tulitumia gharama kubwa kuvitafuta tumejinyima, kile ambacho tumeacha kukitumia tuwakarimie wenzetu. Tuwe wakarimu kwa wenzetu. Na ukarimu kwa wenzetu sio tu fedha au mali, hata muda tulionao. Kumsikiliza mwingine anakuambia nini, kukaa na mwingine anayekuhitaji ambaye yuko katika upweke ni ukarimu. Kwa hivyo ukarimu wa hali na mali. Tukumbuke kwamba Mwenyezi Mungu hana umbo la kibinadamu kama sisi. Kwa hivyo hana mikono, hana miguu, hana macho, hana midomo, hana masikio. Mungu anatumia mdomo wako, masikio yako, mikono yako, miguu yako katika kuwasaidia wale wanaomhitaji Mwenyezi Mungu. Kwa hivi kila unapofanya tendo la ukarimu umelifanya kwa niaba ya Mungu mwenyewe. Ni Mungu aliyefanya kwa kutumia wewe. Ukimpa maskini chakula kwa mikono yako, manake Mungu ametumia mikono yako na mali yako kumpa yule maskini. Ukienda kumtembelea mfungwa, mgonjwa, Mungu ametumia miguu yako kwenda kwa mgonjwa. Ukitumia masikio yako kumsikiliza mwenye shida, kumuonyesha ukarimu kwa kumpa muda wako ili umsikilize anachokwambia shida yake, basi wewe Mungu amekutumia ili kumsikiliza yule ambaye ana upweke, anataka kusikilizwa na wengine. Kwa hivi kuna mambo mengine mengi sana ambayo yanaonyesha ukarimu. Ukarimu ni tendo la kimungu kupitia mwanadamu. Kwa hivyo hizo ndio nguzo nne za KWARESMA ambazo tunatakiwa tuziishi. Kimsingi hatutakiwi kuziishi tu ndani ya siku hizi 40 za KWARESMA, tunatakiwa tuishi siku zote za maisha yetu ya Kikristo. Kwa hivyo utaona kwamba kumbe KWARESMA hizi nguzo tunaziishi kila siku, ni tendo endelevu. KWARESMA ni msisitizo tu. Kwa hivyo KWARESMA ndio mwarobaini wa maisha yetu. Siku 40 za KWARESMA ni mwarobaini wa maisha yetu ya Kikristo. Yale mambo yanayosisitizwa katika KWARESMA tunatakiwa tuyaishi kwa maisha yetu yote. Kwa hivyo KWARESMA sio tu siku 40, ila siku 40 inatumika kwa kutukumbusha na kutufundisha zaidi ili tuweze kuishi siku zote yale ambayo KWARESMA inayataka. Na tukumbuke siku zote kwamba toba ndio neno ufunguo katika kipindi cha KWARESMA. Tutubu na tuamini katika Injili. Tumsifu Yesu Kristo.